Sana wakati mwingine inapokuja dhana ya kukata tamaa hasa kwa vijana huwa nakuwa muoga sana. Moja kati ya watu ambao wameendelea kuifanya dhana yangu hii kuendelea kupambana katika haya maisha kutafuta fedha ni mzee wangu Erasto Mfananie. Huyu na miaka kama 60 na zaidi hivi, ni mshindi wangu wa milioni 20 hapa hapa Tatu Mzuka, babu mkongwe kabisa. Gari limeshabeba chumvi, yani mvi zimetosha kichwa kizima, kaipiga milioni 20. Ana miaka 60 na zaidi Erasto Mfananie kule Kilosa. Kulima tu wa kawaida, yeye analima mpunga na ndoto yake moja ilikuwa ni kuwa tajiri, na hii milioni 20 kwanza kabisa atachukua jombo la kumpeleka shamba kwenda kwa mguu, kachoka tokea na umri wangu mpaka leo 60. Sasa wewe kaa nyumbani tu, endelea kufikiri fikiri, sijui wanapeana, yaani hii utashinda kweli? Wenzio wanabutua kombolela na wanaokoa familia.
Mimi ni jina ni Erasto Petro, ninaishi Ilonga, Kilosa, mkoa wa Morogoro. Kazi yangu ni mkulima na pia ni mhubiri wa Injili. Shughuli kubwa hapa Kilosa inayofanyika hasa kijiji cha Ilonga ni kilimo cha mpunga, mahindi pamoja na alizeti na hata kunde na choko pia zinalimwa na mbaazi. Nilipoona habari ya Tatu Mzuka niliona kwenye TV. Na hasa nilimuona mtu mwingine aliyecheza na akashinda, ilikuwa milioni 10 aliyoipata. Wakaonyesha utaratibu namna ya kucheza na mimi nikaona ni vizuri basi nije nijaribu. Siku moja nikaona nikaambiwa kwamba umejishindia shilingi 1850. Sasa nikasema 1850, sasa hii ina maana gani? Mbona ni kama haina faida kwangu? Basi lakini baadaye nikawa nimetulia, sikuendelea. Nikacheza tena na siku nyingine nikapigiwa simu tena na yule ambaye huwa anatangaza na anasema mtu umejishindia siji jina nimesahau kidogo, Zembwela. Akasema sasa kuna namba 1 2 3, sehemu nyingine 1 2 3. Kwa hiyo chagua namba. Akasema ni kweli unahakikisha ni 2? Nikamwambia 2. Akaniambia sasa ukweli ni kwamba wewe umejishindia milioni 20. Kwa hiyo nikamwambia sawa. Akasema unafurahi? Nikamwambia nafurahi. Sikushangilia kwa sababu wengi huwa wanasema umeshinda, lakini cha kushinda hakipo. Kumbe unashangilia kitu hewa tu. Imani yangu ipo kwa sababu ninyi mmeshika safari kutoka kule kuja kwangu. Imani ipo, maana ni tofauti na kule kusikia mtu anakuambia lakini hakuna kinachoendelea. Mpango wa ile pesa ni nadhani nilizungumza mwanzo kwamba mimi ni mkulima, itanisaidia hasa nitatafuta usafiri, kitu cha kwanza. Maana kupata usafiri wa kwenda shamba nao ni muhimu. Kupumzika, kutembea na mguu. Na kitakachofuata labda baadaye ni kuendeleza shamba, mbolea na nini ili mambo yaende vizuri.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.
Asante sana mzee wangu Erasto Mfananie, endelea kuupiga mwingi kama ambavyo Tatu Mzuka imeendelea kufanya. Baba kweli ni fimbo ya muovu, katu kamwe badani huwezi kuuziba mwanga kwenye giza, utaonekana tu.
5, 4, 3, 2, 1.
Nataka nikwambie namba yangu ya bahati katika wiki hii hapa ilikuwa 232. Hata ukigeuza 232 ukaandika 322 223 ni wewe tu. Mwenye tiketi namba QHVDCB. Narudia QHVDCB. Yeye nitakuwa kwanza kumpigia simu na ingia kwenye draw yangu hapa. Ni mwage fedha. Fedha. Fedha.
Hello?
Hello?
Ndio.
Ndiyo kweli. Mimi naitwa Zembwela hapa kutoka Tatu Mzuka.
Hey,
Unacheza Tatu Mzuka eh?
ndio nacheza.
Unacheza vizuri eh?
Mm.
Leo siku yako ya kukubutua kombolela wakomboe wengine. Sasa sikiliza kwa makini, unaitwa nani?
Naitwa Christopher Ambokile Mwaigoga.
Twasalaisi.
Naam.
Twasalaisi.
Kwa tununi tolo, twarino.
Tunono to twambombo.
Tununi tolo. Twara bojovi.
Agonenga siko wako.
Kune nkapo tolo kwako.
Bwana jambo. Bwana, nina namba hapa.
Tuendelee. Hey.
Nina rangi nyekundu na ni rangi za njano.
Hey.
Mnyakyusa. Nisikilize kwa makini.
Hey.
Na katika nyekundu na njano nina namba 1 2 3 kwenye nyekundu na 1 2 3 kwenye njano.
Hey.
Rangi yako ya bahati kati ya nyekundu na njano ni hipi? Na namba yako ya bahati kati ya 1 2 3 ni ipi? Karibu.
Aha. Hapo mimi nachagua njano.
Nachagua njano.
Hey.
Haya, kwenye njano nina 1 2 3. Namba yako ya bahati ni ipi katika hizi namba tatu?
3.
Woo! 3 kwenye njano. Rangi yako ya bahati ni njano na namba yako ya bahati ni 3. Christopher,
Hey. Ndio.
upigile.
Eh?
Upigile.
Ndio fiki.
Christopher,
Naam.
umejishindia pesa taslimu
Ndio.
kutoka Tatu Mzuka shilingi milioni 3.
Milioni 3.
Pesa taslimu.
Asante. Nazipateje hizo?
Leo nimekupateje?
Aha.
Leo nimekupateje?
Umenipigia?
Hivyo hivyo ndio utakavyozipata. Ila sikupigie mtu simu Christopher kukwambia utume kiasi chochote cha pesa ili uweze kuzipata pesa hizi.
Eh.
Sawa sawa?
Sawa.
Tutakutafuta sisi na tutakupatia pesa hizi. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo huu unasimamiwa kabisa na bodi ya michezo ya kubahatisha ya serikali, kwa maana Gaming Board. Fedha hizi ni halali kwako na zitakufikia Christopher. Shukrani.
Sawa, asante.
Asante sana. Ni QMSEBW. Yeye atabaki na upande wa mwekundu. Anachagua namba gani? Kanasa. Mwenye hela yake.
Halo?
Halo.
Eh.
Habari bwana.
Salama.
Unaongea na Zembwela kutoka Tatu Mzuka.
Naisha pale. Nakusikia.
Unaitwa nani na umepokea simu yangu kutoka wapi wewe?
Natoka Mererani.
Ah. Mzee wa Tanzanite.
Mererani kwema.
Kwema eh?
Eh.
Nina upande wa rangi nyekundu ndio ambao hujachaguliwa, sio?
Ndio.
Na nina namba 1, 2 mpaka 3. Sawa sawa? Natamani kujua jina lako kabla hujanichagulia namba hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Kennedy Peter Odoya.
Kennedy Peter. Kati ya namba 1, 2 mpaka 3 upande wa nyekundu, kipenzi cha namba gani wewe?
Eh.
Naam?
Namba 2.
Namba 2 eh?
Eh.
Sawa sawa. Namba 2.
Eh.
Bana Kennedy eh?
Eh. Eh.
Wewe unashughulika na nini kwanza?
Niko Mererani.
Ndio Mererani sasa.
Nashughulika na Tanzanite.
Mchimbaji
Yeah.
eh? Sasa nakutangaza.
Eh. Eh.
Kenneth, umejishindia shilingi milioni 2 pesa taslimu kutoka Tatu Mzuka.
Asante.
Eh?
Nashukuru sana.
Kennedy,
Eh. Eh.
umeona eh?
Nimeona.
Endelea kucheza. Endelea kucheza bwana.
Hamna shida, naendelea kucheza.
Duniani hujui hamna hela ndogo, ndio maana kuna matajiri mpaka leo bado wanauza banzoka, askrim, chapati, kitumbua eh.
Ni kweli. Ni kweli.
Bwana, mimi nakushukuru sana Kennedy. Nafasi nyingine tena, nami nimekuwa nikikwambia kila siku nina fedha nyingi ambazo hazinihusu, zinakuhusu wewe unaicheza Tatu Mzuka. Hapa ninao washindi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12. Na washindi wengi sana ambao wao wanaenda kujipatia pesa hapa, wale waliocheza Tatu Mzuka. Ninaye Anderson Diara, yeye anapata shilingi 200,000 kutoka Tatu Mzuka. Lakini Mariam Dahal anajishindia naye shilingi 200,000. Liziwani Damu wala nilifikiri Liziwani. Emmanuel Ntandu, Lawrence Masuba, Joseph Mwasha, Mary Catherine Mlolwa, Stella Kisenya Kama sijakosea jina lako utanitaka radhi, Ana Metha, Adriano Mayunga. Wote hawa wanajishindia shilingi 200,000 kila mmoja kutoka Tatu Mzuka. Endelea kuupiga mwingi, nami nikwambie tunavyo vitu vingi sana ambavyo vinakuhusu wewe. Endapo huyu bwana aliyejishindia milioni 3 angechagua namba 1 angejishindia shilingi milioni 10, lakini angechagua namba 2 angejishindia shilingi milioni 50. Mzee wa Mererani hapa angepiga na kubutua shilingi milioni 5, na hapa angebutua shilingi milioni 10. Hii milioni 1 sintanie mimi. Angebutua milioni 1. Hizi zote zinakuhusu wewe. Endelea kucheza Tatu Mzuka, upige mwingi. Fedha ninazo na mimi ni balozi tu wa Tatu Mzuka. Hizi zinakuhusu wewe. Buku moja tu unabutua kombolela, unawakomboa wengine. Nite Babu Zembwela, balozi kutoka Tatu Mzuka Nyamiela.
Tatu Mzuka, mtaji kwa buku tu.